Sisi kama vijana wa Sisi Tanzania mkoa wa Mwanza ambao tuko vijana 34,198 tumeazimia kwamba sisi tutashiriki uchaguzi. Tutashiriki uchaguzi katika hatua zake zote, hatua ya kampeni tutashiriki, twende tukasikilize sera pamoja na ilani za vyama mbalimbali ambavyo vinakwenda kushiriki uchaguzi huu. Lakini azimio la pili ni kwamba sisi hatutagoma na tunatoa rai kwa vijana wote, kwa wale ambao wanazunguka na kutengeneza mazingira ya kuwashawishi vijana kutoshiriki katika uchaguzi kwa namna yoyote ile, kwamba sisi kutokana na kwamba jambo hili na katiba na kisheria, na tunajua kabisa kwamba viongozi tunaoenda kuwachagua, kwa mfano madiwani, ndio ambao watakaohusika katika kutengeneza zile halmashauri, katika kufanya maamuzi katika halmashauri. Wabunge ndio watakaofanya maamuzi yetu katika bunge, watakaotuwakilisha, na rais ndio atakayetekeleza ile ilani ya chama ambacho kitapita. Kwa hiyo sisi tunaamua kwamba lazima tushiriki, na vijana ambao wanashawishiwa tunawapa rai kutokana na tamko letu kwamba washiriki, kwa sababu viongozi hawa ndio watakaotuvusha. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata viongozi ila kwa njia ya uchaguzi, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia. Kwa sisi kama vijana 34,198 wote wa mkoa wa Mwanza tunatangaza ya kwamba katika azimio letu tutamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo ameyatenda.
Sisi ni vijana ambao tunajielewa, sisi ni vijana ambao tunajitambua, lakini ni wazalendo wa nchi yetu. Hatujatumwa na chama chochote wala watu wowote nyuma yetu, lakini tuko hapa kusema ukweli kwa mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, kwa mambo yaliyofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeazimia kwanza kutoshiriki katika ushawishi wowote ule unaolenga kukwamisha zima ya uchaguzi mwaka 2025.
Kikubwa ambacho tunataka kuasa vijana wenzetu sisi kama sisi Tanzania, ziko kampeni za aina mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuseme viongozi hawachaguliwi kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi wanachaguliwa kupitia kura kwenye boksi. Kwa hiyo viongozi hawatengenezwi kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kesho ya vijana inajengwa kwa vijana kujitambua. Ndio maana moja kati ya malengo ya taasisi ya kwetu ni kuwafanya vijana kuwa wazalendo, vijana kupambana na fursa mbalimbali za kiuchumi, na ndicho tunachokifanya.